Sisi hatujui kwa kweli, hatuwezi kusema nani yuko nyuma ya polisi, ila tunaona ni vita ya polisi dhidi ya mawakili. Na mwaka jana siku ya sheria nilitoa tamko tena, RPC akiwepo pale na majaji wakiwepo, nikamwelekeza RPC baadhi ya maafisa wako wa polisi wanatunyanyasa, nikamwambia baadhi ya maafisa wako wa polisi wanatuchukia mawakili. George Steven Njoka, mwenyekiti wa chama cha mawakili kanda ya Arusha. Sisi mawakili wa kanda ya Arusha tunalalamikia na kulaani kitendo cha mwenzetu kukamatwa wakati akitekeleza majukumu yake kama wakili. Kama tulivyoeleza awali, moja, wakati tukio linatokea hakuwepo Arusha, lakini la pili, wahusika wa tukio hawajaweza kuwakamata na hawajataka kuwakamata, ambaye ni huyo mtu anaitwa Abdul alienda kumtoa huyo mama kwenye nyumba tarehe 21 na mwenye nyumba wameishia kumkamata wakili ambaye tunaamini kwamba wakili hakuwepo na hajatoa maelezo. Sasa wao kutuambia kwamba wakili Valerian Kamara ndio aliyetoa maelekezo waende wakamtole mama kwa nguvu, si kweli, kwa sababu tunaamini nani amewaambia kwamba yeye ndio alitoa maelekezo wakati aliyeenda kumkamata, aliyeenda kufanya hilo zoezi hajakamatwa na kusema kwamba nilitumwa na fulani. Sasa sisi kama mawakili tumeazimia yafuatayo. Moja, tumeazimia tupeleke maombi Mahakama Kuu leo, na kwa sababu tuna mahakama mtandao tuyakimbize leo kwenye mfumo wa mahakama ili aweze kupokelewa na kusajiliwa na mwenzetu aweze kuitwa mahakamani mara moja chini ya hati ya dharura ili aweze kutendewa haki na mahakama, tukiamini kwamba polisi hakuna haki. Azimio la pili tulilopendekeza ni kuwashtaki kwa madai, kuwadai fidia kwa kumshikilia pasipo halali viongozi wafuatao wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha. Afande Adam ambaye ndio alikuwa ameshikilia ofisi ya RCO, OCCID, alafu Afande Georgina ambaye anashikilia ofisi ya ambaye ni OCD wa sasa. Tumependekeza na kuazimia pia kwamba tupeleke kesi dhidi ya Afande RPC ambaye ni Masejo. Lakini pia tumeazimia tumpeleke pia mahakamani huyo mama wa kizungu ambaye amepeleka tuhuma ambazo si sahihi zilizopelekea mwenzetu kukamatwa na kuwekwa ndani pasipokuwa halali. Azimio la tatu tuliloazimia kwa pamoja, tumesema tutoe tamko la kulaani kitendo cha jeshi la polisi kumshikilia mtu na kubadilisha tuhuma juu kwa juu. Kwa maana kwamba jana juzi walimkamata kwa kosa la shambulio la mwili, leo wamekuja na tuhuma nyingine, jana usiku wanakuja na tuhuma nyingine za wizi wa kutumia silaha. Na ndio hilo ambalo Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akilikemea kwamba jeshi la polisi lina tabia ya kubambikiza watu kesi. Tunaamini kesi hii ya wizi wa kutumia silaha amebambikizwa ili waweze tu kumshikilia awe ndani na kujustify au kuthibitisha yale ambayo anayafanya dhidi ya mwenzetu. Lakini tuliloazimia tena lingine, tuliazimia tuje hapa kumuona mwenzetu kwa sababu walipiga marufuku asionekane tangu asubuhi. Sasa hatuelewi kwa nini walipiga marufuku. Tukaazimia tuje tumuone. Tumefika hapa, tukakaa hapa ambalo ndilo eneo ambalo watu wanakaa kawaida kusubiria kuwaona watu wao ndani. Tukateuliwa watu watatu tu twende tukamuone mwenzetu, tuwaletee wenzetu feedback wakiwa wamekaa hapa nje. Lakini polisi wametufukuza kama mbwa katika eneo lao na kuonyesha ubabe wa hali ya juu na hata kutotaka kutusikiliza, kuambia hatutaki kuwaona hapa. Kwa maana kwamba wanatufahamu na wametuona, maana hawajataka hata kutuhoji na wametufukuzia mbali. Azimio lingine tuliloazimia kwa pamoja ni kupeleka pia mabadiliko ya sheria ili tuweze sasa kama mawakili kuwa na immunity tunapofanya kazi zetu. Kwa sababu kwa kweli unapofanya kazi zako za uwakili alafu unaishia kunyanyaswa hivi, ni kuonyesha kwamba mtu anataka kutia mchanga kitumbua chako ambacho ndio kicho kinakupatia riziki, ndicho ambacho unakula na watoto wako na familia yako kila wakati. Nini tunasema anaonewa? Tunasema anaonewa kwa sababu zifuatazo. Kwanza, tukio kutokana na statement ya Afande RPC inaonekana tukio limetokea tarehe 21. Tarehe 21 wakili Kamara hakuwepo Arusha, Valerian alikuwa Dar es Salaam, ambapo inaonekana ameondoka siku ya tarehe 18 majira ya saa 10 na ndege ya Air Tanzania akikaa seat number 4D, na akarudi tarehe 23 mwezi wa kwanza 2025 majira ya saa 3 usiku akirudi na ndege hiyo hiyo ya Air Tanzania akikaa seat namba 12C. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba hakuwepo wakati tukio linatokea. Lakini lingine, kama unasema kama wakili walikuwa wanaandikiana barua na mawakili wenzake ya kuidaiana kodi, Kwa nini usimkamate mwenye nyumba? Ili kujua sasa kati ya mwenye nyumba na wakili nani ana direct interest na hiyo fedha. Ana direct interest ni mwenye nyumba. Yupo, wanamfahamu, hawamkamati. Lakini huyo Abdul pia ambaye anaonekana kuvamia yupo, wanamfahamu, wana namba zake za simu, maana tumesikia jana wakati wa kimoja wakitaja hizo namba za simu, lakini pia hawajataka kumkamata. Kwa hiyo tunaona kabisa wanamuonea mwenzetu kumshikilia ndani simply because amekuwa ni wakili na amekuwa akitekeleza majukumu yake katika zoezi hili.
Wakili wa Mzungu anasemaje?
Wakili wa Mzungu anachosema tumemsikia pale. Wakili wa Mzungu anasema wao walikuwa na correspond barua kwamba unatudai, wanasema hapana, hamtudai kwa sababu hela, mteja wetu anasema hela zile za kodi ametumia kufanya marekebisho kwenye nyumba. Kwa hiyo ndicho ambacho alikuwa anasema. Na amekuja tu kupewa taarifa na dereva wa huyo mama kwamba kuna watu walikuja tarehe 21 wakamvamia mama asubuhi na wakamtoa kwenye nyumba. Basi anasema hajashirikishwa kabisa wala hana taarifa hizo. Sisi hatujui kwa kweli, hatuwezi kusema nani yuko nyuma ya polisi, ila tunaona ni vita ya polisi dhidi ya mawakili. Na mwaka jana siku ya sheria nilitoa tamko tena, RPC akiwepo pale na majaji wakiwepo, nikamwelekeza RPC baadhi ya maafisa wako wa polisi wanatunyanyasa. Nikamwambia baadhi ya maafisa wako wa polisi wanatuchukia mawakili, wanaona tukienda kituo cha polisi ni kama tunawanyang'anya tonge mdomoni, tunawanyang'anya watuhumiwa wao, kwa sababu sisi tunaamini kwamba wenyewe wanaamini kwamba tukienda kuwashauri watuhumiwa tunawashauri vivyo sivyo, wakati sisi tunawashauri ili waweze kufanya kulingana na mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni unyanyasaji wa mawakili dhidi ya jeshi la polisi ambao umeanza muda mrefu. Lakini PF3 pia huyo bibi imepelekwa nyumbani. Bibi hajaja hapa kituo cha polisi, amefuatwa nyumbani na akapewa PF3 kule kule.